Baada ya kuhangaika kwa mwezi mmoja na nusu tangu kuzaliwa kwake, huenda mtoto Gladys Sirisia atapata afueni baada ya kufanyiwa upasuaji kwa masaa 5.5 na timu iliyoongozwa na Dr. Ishmael Ares akishirikiana na madaktari wenza katika hospitali kuu ya Kenyatta. Mtoto Gladys aliye na umri wa mwezi mmoja na nusu alijeruhiwa sehemu ya kichwani na pua yake ikiziba kwa kukatwa wakati mamake alipofanyiwa upasuaji wakati wa kuzaliwa kwake, huku madaktari wakimdhania amefariki tumboni. Kunyonya imekuwa ni kibarua kwani mdomo wake ndio unaotumika kumlisha maziwa na pia kupumua. Hapo jana wakati wa kuhojiwa, mamake mtoto alikuwa na furaha iliyojawa na matumaini kuwa hatimaye mwanawe ataweza kupumua vyema. Msimamizi wa hospitali ya Kenyatta hata hivyo amezuia yeyote kumtembelea Gladys na mamake hadi apate nafuu kikamilifu. Aidha, familia ya Gladys inataka hatua ya kisheria ichukuliwe dhidi ya madaktari wahusika kutoka Pumwani waliokosa kumakinika kazini na kusababisha madhara kwa mtoto Gladys Sirisia. Kwa sasa la muhimu ni kwa mtoto Gladys kupata nafuu baada ya kufanyiwa operesheni leo hii. Carol Nderi, KTN Leo.